Yes, bana, miongoni mwa issues kubwa ambazo zimeshawahi kuzunguka maisha ya Matonya ni kuhusiana na uuzaji wa dawa za kulevya. Na basically alikuwa anazungumziwa hivyo kwa sababu ya maisha ambayo alikuwa anaishi wakati akawa hafanyi mziki. Na bana, hana ngoma kwenye radio, hana ngoma kwenye TV, hatumuoni akifanya show, lakini tunamuona akiwa anaishi maisha fulani hivi ya kifahari, ana magari makali, anatoka na bebe kali. Alikuwa anaishi na mwanamke fulani kule Mombasa, watu wakawa wanasema kwamba huyo mwanamke pia anamsaidia kifedha na issues zingine kaa hizo.
Haya,
Ba mwisho siku alishawahi kuzungukwa na skendo kubwa kwamba alikuwa anauza au alikuwa anasafirisha dawa za kulevya kutoka China kuzileta Tanzania, na sometimes hata kutoka Tanzania kupeleka China, na kwamba one time alishawahi kukamatwa na watu wenye vyeo vyao walipiga simu nini, wakamlegezea nini, wakamrudisha Tanzania.
kupeleka China.
Kwenye ENewz amezungumza na anasema hii ni mara ya mwisho, anataka kuizika kabisa hii story, hataki tena aulizwe kuhusiana na hili jambo kwa sababu halijawahi kutokea kwenye maisha yake.
Hataki tena watu wazungumzie.
So tuko na Matonya leo kwenye ENewz.
Tukilianza ina maana litakuwa tumelianza. Kwa hiyo tukisema hakuna beef na tuko vizuri tu. Tuko sawa kwa kweli, hatuna tatizo.
Imekuwa fununu. Tuliache kama fununu, sio?
Fununu kama na story tu za mtaani.
Swala la ugomvi wewe na AliKiba tuliache kama fununu, sio?
Fununu kama fununu tu. Maneno unajua kila mtu ukienda huku unasikia kuna hili linasema, ukirudi huku unasikia kuna hili. Unajua watu wanasema tu, watu wanasema tu, lakini unajua tukasema hizi ni story tu za mtaani.
Na raundi hii tumeamua kuwajibu kimkato, sio?
Kabisa kabisa.
Fununu.
Fununu tunasikia sikia tu, lakini hatuna uhakika unajua. Kwa hiyo
Sawa, wakati unazungumzia fununu kwenye wimbo wako Matonya ameisha China, na ndiko pale ambapo tulisikia story ya msanii mwingine yule kutoka Kudo, nadhani Kanali Top, ni kwamba ulipona wewe, Kanali Top ndo akatiwa mikononi na ukalitia kwenye fununu. Watu wametafsiri kama unataka kuuficha ukweli wa mambo. Hii ikoje?
Kiukweli hata mimi nasikitika, najua sio mimi tu, hata familia yangu nyumbani, mama kila saa kipindi ile hiyo wakati wa hizo vurugu ndani ya wiki hapa, mama simu kila saa, mama lazima nipigie na haamini kama ni mimi, unajua, kwa sababu watu wameharibu kila mahali kwamba jamaa ameshashikwa China, unajua, na wanataka kunyongwa. Kabla ya Canal Top ni mimi, alafu nilisikia pia na AliKiba, unajua watu wanazusha zusha tu, lakini
Ila ya kwako ilichukua muda, ya kwako ilikuwa kubwa sana,
ya kwangu ilikuwa kubwa sana.
kwamba Matonya kaisha
Basi watu wanaonimaliza ni wengi sana, lakini sikatai, unajua kupendwa na watu wengi kunasababisha pia watu wengine wazuri na wabaya wanakuwa ndani ya nyumba, unajua. Kwa hiyo huwezi kujua yupi mzuri yupi mbaya. Kwa hiyo kikubwa tu nachotaka kusema, hizo ni story tu za mtaani, unajua.
fununu.
Fununu tu, unajua.
Kwako sitaki. Anonifanya na chelewa chelewa chelewa, ndio anonipaga sambo na chelewa chelewa chelewa, mkufuzi wa mambo na chelewa chelewa chelewa.